Karibu kwa mara nyingine tena katika simulizi yetu ambayo tayari tumekwisha kuianza, simulizi inayojulikana kwa jina la Tatizo ni Mke Wangu. Ndiyo, simulizi ambayo tumepita sehemu tofauti tofauti mpaka tunafika kwenye sehemu ya 6 sasa. Ninataka nikukumbushe mambo machache kutoka kwenye simulizi episode iliyopita, ili tuweze kujua tunapoendelea tunaendelea vipi. Tulishia eneo la getini ambako yule mwanamke Noela baada ya kupigwa na Martha mke wake na Martin kwa tukio la kumwagiwa na maji machafu, mwanamke huyu kibonge Noela alienda kumwita mume wake aje kumtetea. Sasa wamesimama getini wanamsubiri mlinzi aende kumwita huyu mwanamke aliyempiga ili mume wake aweze kuingilia kati kesi hii. Karibu katika sehemu ya 6 ili tuweze kujua nini kitakachoendelea. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studio. Tuianze sasa. Mwanaume huyu alipofika alikuwa amekasirika kweli. Kama vile tunavyojua, wanaume hawapendi kuona wake zao wanaguswa ovyo ovyo, hasa kwa kitendo cha kusikia mke wako kapigwa na mtu mwingine. Ni ngumu sana kuweza kuelewa. Hivyo alikuwa amekaa getini kwa hamu kubwa na tamanio la kuweza kumuona huyu mwanamke ni nani aliyethubutu kumgusa mke wake. Martha alipofika getini, mwanaume huyu alishangaa. Alimuuliza kwa mshangao mke wake, Noela, huyu mwanamke ndiye aliyekupiga? Kabla Noela hajajibu, Martha alisema, ndiyo, ni mimi niliyempiga. Umekuja na wewe nikupige. Mwanaume huyu alimwangalia Martha kwa mshangao kwa sababu Martha alikuwa na mwili mdogo kulinganisha na mke wake. Mwanaume huyu alisema, wewe mwanamke mwovu, mcha hivi, emsubiri, mwanamke wa polini mchakavu. Kwanza angalia unaofanana. Ni nani aliyekupa ruhusa ya kuweza kunyosha mkono wako kuweza kumgusa mke wangu? Kipindi mwanaume huyu anaongea maneno haya, Martha alikuwa anajikagua huku anajinusa, akijiangalia, akijihakikisha kama ni kweli anaonekana kuwa ni wa kijijini. Yeye alikuwa anajiona ni sawa. Kabla hajajibu lolote, aliamua kwanza kumfundisha adabu mwanamume huyu, maana inaonekana hajui kuongea na watu wazima. Huyu mwanaume aliyekuwa amenyoa kipara alikuwa na ndevu nyingi kama watu wa Uarabuni. Martha alimsogelea na kumzaba kibao cha kwenye upara kiasi ambacho hata yule mlinzi aliweza kushtuka. Noela aliyemleta mume wake ili aweze kumpigania, hata yeye alihisi kama kamwagiwa maji ya baridi. Alitafuta la kuongea akashindwa. Hakuamini kama mume wake kapigwa kibao cha kwenye upara, kazabwa kibao. Baada ya Martha kumzaba kibao, aliongeza na kusema, wewe hujafunzwa kwenu kuongea na watu wazima eh? Huna adabu ya kuongea. Unakuja kuropoka ropoka hapa nyumbani kwangu. Nadhani nimesha kurekebisha. Haya. Hiyo ilikuwa ni gia namba 1. Haya, kama unataka kuongea tena kuongea na mimi, hebu ongea na mimi nikusikie. Nilikuwa nakuweka sawa tu hapo, ujue unaongea na nani. Unajua kipindi Martha anaongea na kumpiga na kumpa ruhusa huyu mwanaume aweze kujibizana naye, mwanaume alikaa kimya akishangaa huyu mwanamke ana ujasiri gani kiasi kwamba, yani kiasi cha kuweza kumzaba kibao mbele ya mke wake.
Noela alimsisitiza mume wake akimsukuma ili apambane na huyu mwanamke, lakini mwanaume alionekana kuogopa kabisa kumsogelea mwanamke huyu, aliogopa kabisa. Martha aliongeza kusema, wewe ni mwanaume, unajua kuongea ongea, si ndio? Sasa nimekuruhusu ongea nikusikie. Mwanaume aliganda alipokuwa amesimama bila kujua ni kitu gani afanye, maana hakuamini kilichomtokea. Martha aliongeza kusema, kama umekuja kunipiga au umekuja kupigana na mimi, njoo tupigane mwanaume kwa mwanaume. John alishtuka. Alishtuka kweli kweli, kwa sababu ni kama hakuelewa alichosikia. Ni kweli ama masikio yake yana changamoto? Martha alisema huyu mwanaume asogee wapigane mwanaume kwa mwanaume. Yaani maana yake Martha naye kajichanganya kwa kusema yeye ni mwanaume sio mwanamke. Martha aliendelea kusema, nimesema kama umekuja kupigana njoo hapa tupigane. Alafu unajua kabla hamjaja nyie, mimi nilikuwa nina kazi huko ndani nafanya. Siko hapa kwa ajili ya kupoteza muda na sitakubali muda wangu upotee. Sogea hapa tupigane ili nikaendelee na kazi zangu huko ndani. Kipindi anaongea hayo yote Martha, huyu mwanamke ambaye anaitwa Noela alikuwa akimwangalia yeye na mume wake. Haelewi kama ni kweli anachokiona mbele yake ni mwanamke mwenzake au huyu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Martha alikuwa anaongea kwa ujasiri bila woga, akijiamini, hashtuki wala hata atikisiki kwa chochote. Martha aliendelea kutiririsha maneno yake. Hebu fanyeni maamuzi mapema, fanyeni maamuzi haraka sana, ili nijue ninapigana na ninyi nyote wawili ama anakuja mmoja mmoja wenu, ili nifanye haraka nirudi ndani kwa ajili ya kufanyia shughuli zangu. Au mnataka kuja nyote, lakini aje mmoja mmoja nadhani. Aliongea hivyo akiwaangalia na kisha akaongeza kuuliza swali. Ni nani atakayekuwa wa kwanza? Ni wewe mwanaume au mwanamke? John alikuwa nyuma ya Martha akimpa ishara yule mwanaume, ishara iliyokuwa inamwashiria kwamba asithubutu kupigana, asithubutu kukubali kuingia ulingoni tena na huyu mwanamke kwa sababu anaijua shughuli yake. Hapana. Mwanaume aliamua kushika mke wake mkono, wakaondoka kutoka katika eneo hili la nyumba kwa sababu inaonekana kuwa ni nyumba ya moto. Siku ilipita, lakini iko wazi hawakunyamaza, hawakukaa kimya. Walifanya mpango wa kumfikishia mume wake taarifa. Martin aliporudi alifika nyumbani hata kabla hajaingia chumbani. Hili ndilo aliloanza nalo. Alimuita Martha akakaa pale maeneo ya sebuleni. Martha alikuwa amesimama na Martin alikuwa amekaa chini. Alisema, Martha, hii kitu haingii akilini na ni ujinga wa hali ya juu. Uko hapa kwa muda mfupi na muda mchache sana, lakini umekuwa matatizo katika mtaa mzima, na kila kona unayopita umetengeneza maadui wa hii familia. Kwa nini unafanya hayo yote? Na kuuliza kwa nini? Martha alijitetea na kusema, mume wangu, hakuna kibaya nilichofanya. Mimi nimechukua maharage, nimeyaweka kwenye maji, nimeyaosha. Lakini kwa sababu yale maji ni ya maharage, sikutaka kuyamwaga ndani kwa sababu yanaweza kutoa harufu. Nikasema ngoja nikayamwage nje na nikapeleka nje ya geti kabisa huko barabarani. Lakini nilipokuwa nikiyamwaga, kwa bahati mbaya yale maji yalikwenda kumwagikia mwanamke. Nilishtuka Na nilishuka kwa unyenyekevu na kwenda kumwomba msamaha, nikamwambia samahani, pole pia. Lakini nilipokuwa nikijishusha namna hiyo, yule mwanamke alinijia juu na kutaka kunizaba vibao, na mimi ikanibidi nijitetee. Sasa inakuwaje lije ni kosa langu tena sasa hivi yani limekuja limenigeukia? Hapana. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanamke huyu Martha. Mume wake aliongeza na kusema, Martha, kwa nini hukumwaga hayo maji katika sinki la jikoni? Kwa nini ulichagua kuyapeleka hayo maji huko nje? Lakini Martha hakukaa kimya, alimwambia mume wake, mume wangu, mbona unakuwa ni kama mgeni kwenye maji ya maharage? Maji ya maharage yanatoa harufu sana. Sasa nikaona niyamwage, nikiyamwaga ndani kwa sababu yanaweza kutoa harufu, nikasema ngoja niyapeleke nje. Maelezo ya Martha yaliendelea kumuumiza kichwa Martin na kuona ni kama ameoa matatizo katika hii nyumba. Ushamba umekuwa ni mzigo, ubabe umekuwa ni tatizo, lakini tatizo halikuishia ndani ya nyumba, linatoka mpaka nje kwa majirani. Nini kitakachotokea katika sehemu inayofuata? Mimi sijui. Hii ilikuwa ni mwendelezo wa simulizi. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Nini kinachofuata? Martin na Martha. Hili jina limekuwa kubwa sana hapa mtaani. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka Empire Studios. Tukutane katika sehemu ya 7. Bye bye.